Makamishna na maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi wakifanya vikao siku nzima kupanga mikakati ya uchaguzi, swala zima la kutumika kwa shule za humu nchini kama vituo vya kupiga kura liliibuliwa, wadau wakiitaka IEBC kuweka mikakati ambayo haitahitilafiana na ratiba ya mitihani. Na basi IEBC ikisalia na mwezi mmoja na wiki moja kupanga mikakati yake, ikiwa ni pamoja na uagizaji wa karatasi za kupigia kura, kuwasajili makarani na wasimamizi wa uchaguzi na kadhalika, kuchapisha ratiba na majina yao kwenye gazeti rasmi la serikali. Shughuli hiyo ikikisiwa kuhitaji ufadhili wa hazina ya kitaifa, ambapo Waziri Henry Rotich anasema kuwa bado anasubiri mwongozo kutoka kwa IEBC. IEBC ikihitaji kupitia hesabu zake na kuona fedha ilizosalia nazo na mahitaji yake ni yapi, ikizingatiwa kuwa kipindi hiki cha kupiga kura hakitahusisha kuchaguliwa kwa wagombea 6 kwa kila Mkenya aliyesajiliwa. Inatarajiwa kuwa bajeti ya IEBC itakuwa finyu, kwani kila mpiga kura atamchagua rais pekee. Katika bajeti ya mwaka 2016-17, IEBC ilitengewa shilingi bilioni 18 za uchaguzi na kima hicho kuongezwa katika bajeti iliyofuata, ambapo shilingi bilioni 19 zilitengwa kisha zingine bilioni 2.1 za ziada kutolewa. Rotich anasema kuwa itahitajika fedha kutolewa kwenye idara mbalimbali ili kufadhili uchaguzi huo. Lakini hata IEBC ikipanga mikakati yake, swala zima la nani wa kulaumiwa linaendelea kujadiliwa, mirengo ya kisiasa ikichukua misimamo tofauti kuhusu kuondolewa kwa sekretariati inayoongozwa na Ezra Chiloba na ambayo ina idara 17 zinazosimamiwa na wakurugenzi.
It's worth noting that the new commissioners only took office 7 months ago without any changes made to the Secretariat. To protect the integrity of the sovereign will of the Kenyan people, the Commission intends to make internal changes to our personnel and processes as we prepare for the fresh presidential election in 60 days. The Commission invites the Office of the Director of Public Prosecution to urgently and expeditiously investigate and prosecute any of our staff that may have been involved in violation of the Election Offences Act.
Chaguzi zingine zinaonekana kunukia. Adan Nur akifika mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Ali Roba kama gavana wa Mandera. Nur wa chama cha EPF akilalamika kuwa uchaguzi haukuendeshwa kielektroniki na kuwa kulikuwa na dosari nyingi kwenye shughuli ya kupiga kura, kuhesabu na kumtangaza mshindi. Roba alimshinda na takriban kura 9,000. Munya pia akieleza azma ya kupinga uchaguzi wa Kiraitu Murungi kama gavana wa Meru na Walter Nyambati wa Nyamira kadhalika akipinga uchaguzi wa John Nyangarama. Wengine wanaotarajiwa kwenda mahakamani wakiwa ni pamoja na Martha Karua wa Kirinyaga, Nicholas Gumbo wa Siaya na Wavinya Ndeti wa Machakos.
Election in Meru was stolen. And indeed, even my senator here is also petitioning. So tomorrow or the day after, we'll be filing our petition to overturn the fraudulent declaration of the gubernatorial results of Meru County and the senatorial results of Meru County.
Inatazamiwa kuwa kutakuwa na msururu wa kesi katika siku mbili zijazo, msukumo wa waliobwagwa ukitokana na uamuzi kuhusiana na uchaguzi wa urais. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.